Kuna mmoja alitaka toba kwa Mola wake, lakini akamuuliza shekha, akamwambia, taka toba kwa Mola wangu, lakini na toba kubwa ninayoitaka kwa Mola wangu mimi ni toba ya zinaa. Mimi nimezini kwa kila namna ya kuzini, na nimezini mpaka kiketi ili kifikiria kuona Mola wangu atanisamehe madhambi yangu. Asema nilikuwa mahali nataka kuzini na mwanamke, kila nikiangalia namna sioni namna mahali pa kumuingiza mimi kuzini naye. Asema nilifanya namna nikampandisha juu ya mwembe kabla huko mkingi ho naye si hapa. Sema kampandisha juu ya mwembe huko huko kazini naye, mpaka maskini sema kwamba sidhani kama Mola wangu huweza kuikubali toba yangu kwa masala ya machafu niliyoyafanya, na hususan kwa jambo la zina, na kufikia mpaka hapa nilipofikia, sidhani kama Mola wangu atanisamehe. Lakini tusisahau ya kwamba inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu madhambi yote yote, hata la ushirikina. Ushirikina kisimama kitubia kisawasawa, Mola wako akusamehe. Lakini ndugu zanguni, hakuna kitu kama toba. Turudini kwa Mola wetu kwa kutaka toba. Tena tauba iwe tauba nasuha, tauba ya kweli. Na tauba ya kweli mambo matatu mpaka yapatikane kwenye toba ya kweli. Kwanza, uwe na kicho na hofu ya kwamba Mola wangu huweza simtakabalia. Pili, uwe na rajaa kwa Mola wako ya kwamba Mola wako atakusamehe madhambi yako uliyofanya na atakubali toba yako. Tatu ni kuweka maazimio kutorejelea kosa ulilofanya. Haya matatu yakipatikana kwenye kutaka kwetu toba, kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakubali toba zetu. Na hakuna jambo linalomfurahisha Ibilisi na jeshi lake kama la wana wa Adamu kwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala, na hakuna jambo linalomuudhi Ibilisi na jeshi lake kama jambo la watu kusimama kutaka istighfar na toba kwa Allah tabaraka wa taala. Siku moja Mtume Yahya ibn Zakaria alikutana na Iblisi. Iblisi akamwambia, akhbirni an tabai ibni Adam indakum, nipe habari za tabia za wana wa Adamu kwenu. Iblisi akamwambia, amma sinfun minhum fahuwa mithluk la naqdiru alayhim ala shay. Kuna watu, kuna grupu ya watu, kuna sampuli ya watu ni mfano wako, hatuwezi sisi kwao kuwafanyia kitu chochote, kwa kuwa hao ni maasumun, hao ni mitume, hawatendi dhambi. Kwa hivyo hatuwezi sisi kwao kuwafanyia kitu chochote. Ama sifu thani, sikia anavyojishaua na anavyojisikia na anavyozungumza kwa grupu ya pili, asema ama sifu thani, ama grupu ya pili ya watu, hum fi aidina kalqurrati fi aidi sibyanakum wa qad kafawna anfusahum. Kuna grupu ya pili ya watu wako mikononi mwetu mithili ya mpira kwenye mikono ya watoto wenu, wakad kafauna anfusahum, na nafsi zao tumezimiliki na kuzitawala, twazipeleka nafsi zao vile tunavyotaka sisi. Ajisifu. Ama sifu thalith, ama grupu ya tatu, hum ashaddu al-asnafu ilaina, ndio grupu nzito kwetu sisi. Naqdiru ala ahadihim hatta nadriku minhu hajatuna thumma yafzau ila al-istighfar fayafsidu bihi ma adrakna minhu Fama nahnu naiasu minhu wala nahnu nadriku hajatuna minhu. Asema grupu ya tatu ndio grupu inayotutatiza sana. Sisi humkabili mmoja wao, tukamshawishi akashawishika, akakubali kwa yale tuyatakayo, lakini kisha hurudi kwa Mola wake kwa kutaka toba na istighfar, akavunja vunja yale yote tuliyopata kwake. Lakini nasi hatukati tamaa naye, wala sisi hatupati matakwa yetu kwake. Kwa nini? Kwa kule kusimama kwa kutaka toba na istighfar. Ni jambo hili la muudhi sana, na ni jambo hili la mkasirisha sana. Hata aliwahi kumwambia Allah tabaraka wa taala, bi'izzatika wa jalalika la abrahu ughwi bani adama ma damat al-arwahu fihim, kwa utukufu wako na enzi yako sitoacha kuwashawishi wana wa Adamu madamu roho ziko kwenye miili yao. Mwenyezi Mungu akamjibu Ibilisi kwa kumwambia, bi'izzati wa jalali la abrahu aghfir lahum wastaghfiruni, nami sitoacha kuwasamehe waja wangu ikiwa waja wangu wataniomba msamaha. Challenge kati ya Iblisi na Allah tabaraka wa taala, asema sitoacha kuwashawishi, kawashawishi madamu roho iko kwenye miili yao. Mungu akamwambia, nami sitoacha kuwasamehe waja wangu pindi watakaponiomba msamaha. Sasa hapa ni tuamue, ni ima tumuunge Ibilisi au tumuunge Allah tabaraka wa taala. Kwa Ibilisi tumfurahishe kwa yatakayo, kisha tusirudi kwa Mola wetu kwa kutaka toba na istighfar, tuingie kwa upande wa Ibilisi. Na siku zote haufaulu upande wa Ibilisi, lakini upande wa Allah tabaraka wa taala ndio wenye kushinda. Sasa hili la toba na istighfar ni jambo muhimu sana. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba madhambi yake kasamehewa yaliyopita na atakayokuja. Vitabu wasema salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta intafaqat qadamahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mpaka miguu ikifura. Aisha radhiallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini kujitesa sampuli hii na tayari ushasamehewa madhambi yako? Mtume akamwambia, afala akunu abdan shakura, si mimi ni mja mwenye kurejesha shukurani? Leo hata tarawih hatuwezi kuswali. Kuna watu tamani hii tarawih, kuna watu tamani waje msikitini waswali, kuna watu wako ICU na maoxygen yale, kuna watu wametiwa ICU, mapaipu ya puani, mashikioni, midomoni, hata ukienda utashtuka. Watu nusu wa akili, nusu kwa duniani, nusu kwa akhirani. Watu hawajitambui, watamani pale lao wapate fursa ndogo waje kuswali tarawih. Sisi leo tuna nguvu zetu, sisi leo tuna swiha na afya. Ikimalizika swala ya Isha sote twakimbia, isipokuwa waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Twende vibarazani, twende masikani, tukaitisha majuisi, sijui tukawatwala nini, sijui atitofanya nini. Wasema kwamba twateremsha futari yetu, twastarehe kwa kupata upepo. Kuna watu wako hospitali, kuna watu hao tunawaona hao wana scroll kwa kujivuta, wakiona watu usimama kwa tarawih na wao waomba nafasi ile nao Mungu angewapa. Sisi leo tuichezea twaona tarawih swaliwa, sisi tuko kwenye vibaraza pale kuzungumza yasiokuwa na maana. Dunia isitufure ndugu zanguni, tusimameni kwa wingi wa kufanya mambo yenye kumridhi Allah tabaraka wa taala, kwa sisi kutaka toba na istighfar kwa Mola wetu. Hakuna kitu kama mali, mengine yote ni upuzi, mengine yote ni upuzi. Takachokusaidia mwanadamu mbele ya Mola wako ni amali yako, na hakuna wakati mzuri wa kufanywa amali kama kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini amali ndio yenye kutusaidia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mashuhuri na naipenda sana hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yatba'u al-mayyita thalatha, vitu vitatu hufuata maiti: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake, mali yake na amali yake. Kisha Mtume asema fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi, ubakia kimoja tu na maiti aliyoko kaburini. Mtume asema yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, watu wako watarudi. Leo ukitaka kujua wahusika wa maiti, waangalie wakati wanapotia mchanga. Kuna watu vile shepe hawataki kumwachia mtu kwa kutia mchanga. Ana sikitiko na aliyekufa humruhusu sana, lakini ndiye anayekutia mchanga kwa wingi, lakini hatimaye atarudi, hatimaye atakuwa huku, wewe utakuwa huko kule, lakini amali yako itabakia na wewe. Mali yako uweza kutoka magari yako, tukaambiwa kwamba fulani amekufa, magari kwenda kumstiri yapo, yakatoka magari yako yakaenda, watu wakaenda kukusitiri, lakini wote litarudi, magari yatarudi, watu wako watarudi, amali yako itakubakia na wewe pale. Tasawar, na sote tutasawar, ni wangapi mabilionea wa Kiislamu tuwajuao? Ni wangapi mamilionea wa Kiislamu tuwajuao waliokwenda mbele za haki na akaunti zao hazina nafasi ya kupumua kwa kuja pesa? Lakini sasa hivi pesa zilizoko kwenye akaunti zao haziwafai wao, zitakazowafaa wao ni amali walizotanguliza mbele ya Mola wao. Sasa sote yafaa tufikirie na sote yafaa tufahamu ya kwamba saa zote tuwe tuko karibu na Mola wetu kwa kurudi na kwa Mola wetu. Leo dunia imekuwa nzito, leo dunia imekuwa na shida, leo kwa mitihani iliyoko kwenye hii dunia, si lengine ni kwa sisi kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wallahi ndugu zangu katika imani, Ali radhiallahu anhu asema, ma nazala biqaumin bala'un illa bidhanbi wala rufi'a an qaumin balaa illa bitawbati. Mashaallah, asema kaumu yoyote, watu wowote hawateremkiwi na mabalaa na mazito na shida ya ulimwengu isipokuwa kwa dhambi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na hawaondoshewi watu mazito na mabalaa isipokuwa kwa toba na istighfar. Leo mvua hii ikikosekana, hii mvua kama inyeshi, jua ni kali, mpaka wanyama hayawani hutulani. Ardhi ikikauka, wanyama husema hadha min ajli usati bani adam la'ana Allahu usata bani adam. Ardhi ikikauka, mvua hainyeshi, wanyama hawana chakula, mpaka ng'ombe na mbuzi hutulani. Sema hii sababu yote mvua kutuonyesha mpaka sisi kukosa chakula, wana waadamu kusimama kwa Allah tabaraka wa taala. Mungu walani wana waadamu waliosimama kuasi mpaka nasi tukakosa chakula. Ng'ombe huyu ng'ombe tumemdharau, lakini kulalamika na kutulani na kutuombea maapizo kwa madhambi tunayofanya. Haya mabalaa yote au pamoja tu juu ya miti. Zamani mimi nilikuwa nikiinukia, ilikuwa nikisikia baadhi ya maradhi na yale maradhi kuyasikia yalikuwa yakinasibishwa na matajiri zamani. Lakini angalia kwa dunia namna ilivyo sasa hivi, masikini masikini ndiye mwenye maradhi fatili leo. Taabu mara mbili, taabu ya ugonjwa na taabu ya umasikini. Kisha kwa masikini kuugua kwa masikini, familia nzima huugua, kwa sababu kule kwenda mbio kumtafutia matibabu pia familia huwa yaugua.
Hawana uwezo wa kutafuta kuweza kutibu. Lakini kwa nini hayo yamekithiri? Kinena haya sineni, zamani ilikuwa kuna madhambi, lakini kwa sasa hivi madhambi yamekithiri. Kwa sasa hivi madhambi yamezidi, watu wamekuwa hawana imani. Zanzibar hapo, mji wa Waislamu, juzi wameshikwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanamume amlala mwanamume mwenzake ndani ya Ramadhani. Kwetu yapo hayaneneki pia hapa kwetu mingi mambo. Hawa watoto street children au walioko mabarabarani, kuna watu wagati na ngokaa ngokaa, ukiwakolea kutaka kustarehe walala hawa, msione barabarani wamebeba mimba ukafikiri wameolewa. Watu wa ngokaa kuna gani na mangapi mambo yanayopatikana kwenye ulimwengu wetu huu wa leo, mambo ambayo hayaneneki leo. Ulimwengu wa leo hanifi hajali kujitoa jahala shahara. Leo hanifi ajibadilisha maumbile ya kiume, hujibadilisha kuwa mke, kajidunga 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 na sehemu nyinginezo, ili mradi awe kama mke, wala hajali. Na sisi tukawa tuko pamoja na wao kumuonesha ya kwamba welcome. Mashallah, watu waandikiwe mashallah. Hanifi akijiposti kwenye mtandao, kuna watu waandika mashallah, God bless you, go ahead, one day yes. Subhanallah, one day yes ya nini? Walipi? Badala ya kwa kufanya madhambi tusikitike na kumkomesha, ili adhabu ya Mungu situkumbe sote. Adhabu ya Mungu ikija, as-salih wa talih wote ndani. Hizi dhiki tulizo nazo ni kule kwetu kutokatazana maovu, ni kule sisi kutoambiana kwamba turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini jichunguzeni hili la ugonjwa, angalieni ugonjwa sasa hivi umeenea kila mahali, na maradhi thakili thakili, maradhi mazito mazito. Mtu masikini ndio utaona kwenye mitandao saa zote utolewa klipu, yule yuwaomba, yule yuwaomba, yule yuwaomba, yule yuwaomba. Na ukisikia maradhi yenyewe utasikia milioni 3, milioni 4, milioni 5. Mwanadamu ambaye kwamba kula yake shilingi 300 ndio ataitoa wapi? Leo apata maradhi ya milioni 4, milioni 5. Kwa nini? Ni kule kusimama kwetu kwa Allah tabaraka wa taala. Cheni kutusaidia sisi kwa kauli ya Ali radhiallahu anhu ni kule kwetu kutaka toba na istighfar. Angalia mfano mzuri tu mfupi, tuichunguzeni hii Ramadhani. Ramadhani, maisha yawe magumu yatakavyokuwa na hali iwe nzito itakavyokuwa, lakini ni afueni kubwa kwa masikini na fukara kuliko hata kwenye miezi mingine. Kwa nini? Kwa sababu ni wingi watu wanaorudi kwa Mola wao kwa toba na istighfar. Hii riziki yatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na riziki tushaandikiwa kwenye matumbo, kuanzia tuko kwenye matumbo ya wazazi wetu. Mola wetu kila mmoja ashampangia. Sasa yeye huwa razzaqu dhul quwwatil matin, yeye ndio mwenye kuruzuku, mwenye nguvu madhubuti. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki. Sasa sisi tukisimama vilivyo kwake, miezi yote hii iweze kutia baraka kama kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani, alhamdulillah, vyakula kwa wingi. Leo hata masikini mwingine ukienda kwake utamuona vyakula na kukula aina 3 mpaka 4, naye masikini akaupeleka mkono utafikiri ucheza draft, mara huku mara huku mara fanya hivi mara fanya hivi, anakula kile anachotaka juu ya umasikini wake. Kwa nini? Tumerudi sote kwa Allah tabaraka wa taala, Wengi wetu. Lakini miezi mingineyo sisi twasubiri tu uandamwe mwezi wa Shawwali, kila shetani kwa nguo wake, na Mwenyezi Mungu naye huzidi kutuadhibu, na Mwenyezi Mungu naye huzidi kututesa. Kikubwa kinachostahili kwetu sisi ni sisi kutaka toba na istighfar kwa Allah Tabaraka wa Taala. Angalia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tuna advantage kubwa sana ya kisimamo cha usiku. Kwa nini? Kuna kitu kinachojulikana daku, na daku ni katika sunna kubwa sana, na kuna watu wenyewe husema mimi nikishamaliza kufuturu basi mpaka kesho, mpaka kesho, basi hujisifu mbele ya umma kwa kuwa ni hodari, lakini hukosa fadhila za daku. Inuka daku, kula hata kama ni tende moja tatu, upate sunna ya daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika kwenye daku kuna baraka. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu asema mimi nikilala basi mpaka kesho, sina haja ya daku, bila daku mimi niko strong. Lakini hapa kwenye daku nataka kuambia kitu kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzilu rabbuna kulla lailatin hina yabqa thuluthul layli al-akhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla lailatin hina yabqa thuluthul layli al-akhir. Msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyopambanua mambo na namna Mtume anavyotupenda kwa kupambanulia mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote hakuna la kheri isipokuwa walituambia na kutuhimiza nalo, na hakuna la shari isipokuwa walituhimiza nalo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakubakisha, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha mpaka namna ya kuingia haja, kuna zaidi hapo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutupendea kheri asema ikifikia thuluthi ya mwisho ya usiku, kila siku Mola wetu huteremka ila samai dunia, kwenye hii mbingu ya hapa ya kwanza inaonekana. Fayaqul, Allah tabaraka wa taala asema, man yad'uni fastajiba lahu, man yasaluni fa'utiyahu, man yastaghfiruni fa'aghfira lahu. Subhanallah. Allah kunadi kwetu sisi. Angalia pendo la Allah anavyotupenda, pendo ambalo kwamba ni pendo la uhakika, sio mapenzi yetu leo sisi kupendana sisi kwa sisi. Waislamu sisi leo tuambiane ni kweli, tupendana hapa tu, lakini hapa tupendana na kupenda nikikuona, lakini ukinipa kishogo kuna adui zaidi yangu. Nawe kwangu hilo hilo, wanipenda ukiniona, kikupa kishogo ni adui yangu mkubwa sana. Leo maafa yaliyowafikia Waislamu na leo madhara yaliyofikiwa Waislamu, mimi nasema kwa sababu ya Waislamu. Leo hadhuriki wa karibu isipokuwa amechangia wa karibu, hatoki wa mbali kuja kumdhuru mtu pasina kushirikiana na wa karibu. Kimuona fulani amedhurika, jua kwamba kuna watu. Ukiona mahali pamekuwa namna palivyokuwa, jua kuna watu wamechangia kwenye kufanyika hilo. Kwa nini hatuna mapenzi ya kweli? Na tumehusiwa sana sisi kupendana, na tumehusiwa sana sisi kushikana, na Allah hata katangaza kwa kunena wajabat mahabbati lilladhina yatahabuna fiya, wamestahiki mapenzi yangu, hawapenda waja hao wale ambao kwamba wamependana kwa ajili yangu. Yuko tayari Mola wetu, kwa kuwa Mola wetu tupenda, Pendo la Allah ndio pendo la uhakika. Akiamua kukupenda hukupenda, na akatoa habari mbinguni kuambia malaika nampenda fulani, nani mpendeni. Si mapenzi haya tulionayo kama haya ya sisi majumbani na wake zetu. Na mmoja kisa mashuhuri, ilikuwa mke wake akimwita kwa majina mazuri mazuri, haya yaliyoko leo haya. Na ni haki mke na mume kuitana majina mazuri mazuri, na ni furaha kumsevu mke wako kwa jina zuri, na ni furaha kwa mume mke wake akimsevu kwa jina zuri. Yupo mwanamke siku moja alitaka kujua mume wake amemsevu vipi kwenye simu. Basi akaketi karibu na simu ya mume wake, kisha akapiga. Akipiga pale simu mume wake kuita, akiangalia imeandikwa COVID-19, corona. COVID-19 ndivyo alivyonisema mke wa mume wako. Kawa kesi balaa moja kwa mbili, mwanamke ushtaki na mwanamke kulalama, mwanamke kulia. Bwana akiwekwa chini katika kujitetea, sema huyu kwake sipati raha, mateso matukuu. Kama corona ilipokuja hata msikitini hatukwenda, basi kusema kama ni corona, kama ni kambi wake corona. Sio. Isitoshe, kwa visa kama hivi, kwa hayo mapenzi tulionayo, ambapo basi mapenzi kweli, kwa majina mazuri kwenye kuitana, mwanamke alikuwa akimuita mume wake kwa majina mazuri mazuri, haya ambayo kwamba tukiseviwa kwenye simu sisi hufurahi, na haya ambayo kwamba tukiitwa na wake zetu hufurahi hata kama sherehe. Haiwi sawa kwangu mimi kiitwa ustadhi kwangu ama shekhe, na haiwi sawa kiambiwa ndani, haiwi sawa hata kweli Ramadhani. Nawe kwako ni hilo hilo na ni hivyo hivyo. Kwa jina la kimapenzi utakapoitwa ndivyo furaha zaidi kwako, kama ambavyo kwamba kwetu sisi tukiwaita ndivyo furaha kwao. Lakini kulikuwa na mwanamke ilikuwa akimwita bwanake kwa majina mazuri mazuri. Bwana basi akafurahi akasema, alhamdulillah, neema ya mke nimepata na Mola wangu amenipatia mke anipendaye sana. Basi akamwandalia mke wake zawadi kwa kumwita majina mazuri mazuri. Zawadi aliyomwandalia alimpeleka haji kuhiji. Mwanamke alipohiji, waliporudi, bwana mmoja jina darling kimya, hakuna darling, hakuna nani, hakuna switi, hakuna ukweli. Sasa bwana akasubiri, lakini subira na mipaka yake. Siku yake akamwambia mke wangu, kabla huja kwenda haji ukiniita kwa majina mazuri mazuri, lakini tuliporudi kutoka haji yale majina yamepotea, kunani? Alimwambia mume wake, mume wangu, nilipokuwa haji nilichukua ahadi kwa Mungu, ukirudi Mombasa sina tena uongo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana akasema tikiti yangu imekwenda bure. Kumbe ilikuwa sherehe yale majina, afadhali pesa zangu singepeleka haji. Nakusudia nini hapa? Nakusudia mapenzi yetu sisi kwa sisi si mapenzi ya uhakika, isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, lakini mapenzi ya Allah akikupenda Allah kupenda. Sasa huku kuteremka kwake ni mapenzi yake Mola wetu kutupenda na Mola wetu kutujali, mpaka uteremko usema, nani atakayeniomba nimrudishe? Nani atakayetaka kitu nimpatie? Ni nani atakayetaka msamaha nisamehe? Wanazuoni wanasema matatu hayo ni hilo hilo moja, lakini ni taukidi tu ya Mungu kutuonyesha kwamba niko tayari waja wangu kuwasamehe, niko tayari waja wangu kuwapa kwa chochote mtakachoniuliza. Sisi huku tumelala utoa koromo, na hata tukiinuka daku kuna watu kula daku kisha wakarudi wakalala. Kwa hivyo ina maana Hamu yetu ni hamu ya daku, lakini hamu yetu si hamu ya kutaka kusamehewa na Allah tabaraka wa taala, wala si hamu ya sisi kutaka toba na istighfar kwa Mola wetu. Sivyo, ni makosa. Hakuna wakati mzuri kama wakati wa Ramadhani, kwa sababu kupatikana hili la daku ni wakati mzuri wa sisi kutaka toba na istighfar kwa Allah tabaraka wa taala, ili Mola wetu atusamehe kwa madhambi ambayo kwamba tuko nayo, kwa kuwa sote ni wakosa na mbora mwenye kukosa ni wale wenye kutubia pindi wakosapo. Nasaha yangu ya leo ilikuwa turudie kwa Allah tabaraka wa taala, tutakeni toba na istighfar. Dunia haikushika popote, dunia isitughuri, dunia isituhadaya. Leo tupo, kesho hatupo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.